Kush katiba. Asharara. Kaa mbali na huu mchezo, utakuja kuyaponza maisha yako bure. Na hili ni onyo, ukiendelea sitacheka na kima. Wananiita Simba, Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyeto. Siku hizi wananiita Balkon. Mzidole mbona umepigwa, haujui kulamba lolo, haujui kulamba lolo. Mzidole mbona umepigwa, haujui kulamba lolo. Leo nakulambisha lolo, mchumba we. Mzidole mbona umepigwa, lamba lolo, haujui kulamba lolo, haujui kulamba lolo. Wenge we, acha ulo.
Mbona tamu? Umenunua kwa nani?
Nimenunua kwa mangi hiyo.
Hili jambo lilishakuwa zito, hupaswi kutumia nguvu kiasi hicho.
Wewe unafikiri ningefanyaje? Ningemwachia huu msalaba umiliki yeye?
Hivi unadhani huo msalaba ambao umeubeba ndio msalaba ambao tunauhitaji sisi?
Unataka kumaanisha nini? Ei, toba! Asharara. Shabashi makaratasi. Ha!
Huyo mtu unayetaka kupambana naye ana uwezo mkubwa sana, na hata ulivyompiga sio kwamba umemshinda.
Asharara. Kwa hiyo nini kifanyike sasa?
Sengo, huwa nakushangaa sana unavyoniuliza hili swali, hali ya kuwa fika unatambua tatizo wapi lilipoanzia. Kwa nini?
Niliamua kufanya uchunguzi ili kujua ili sakata la Kakoso likoje, na kwa sasa nimeshalipatia ufumbuzi.
Upi huo? Na kipi kinaendelea juu ya haya tunayoyaona?
Mnakiona hichi kipande cha mgomba? Basi hicho ndicho tulichokizika siku ya mazishi ya Kakoso. Japokuwa sisi siku ile tuliona kwamba tulizika mwili, kumbe sivyo. Ila Kakoso siku ile hakuwepo mle kaburini.
Mjomba, nimekusikia ulichokiongea au ndo mimi sijakuelewa vizuri?
Umenisikia vizuri sana mjomba, ila unastajabu sana na hii taarifa yangu. Ila huo ndio ukweli, Kakoso hajafa.
Ni sawa mjomba. Baada ya kugundua hilo, kipi umepanga kifanyike mpaka sasa?
Hili jambo linahitajika utulivu sana, na tusipokuwa makini tutakosa kufanya kazi nyingine. Hili jambo linahitaji akili sana.
Kuna nini kitakuwa kimemkuta Kakoso wangu? Mwenyezi Mungu, naomba unifungue macho yangu nione ili kiza lililopo mbele ya macho yangu, maana ni zito sana.
Nenda ukawashe moto.
Sawa.
Huyo ni nani? Maswali yangu yanakera eh?
Hapana, ila vingine viwe vinakupita.
Unahisi nampenda?
Hata ingekuwa hivyo, huna unachoweza kufanya, kwa maana hauna nyama yenye damu.
Ukiwa na maana ya kwamba
Majibu yangu ni yale yale. Ulishakufa miaka mingi iliyopita.
Asharara. Oya kuloga hisia, tikisa pembe kidogo. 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 Wanakuloga hisia, tikisa pembe kidogo. Asharara.
Anajifanya mjuaji eh? Nitamfanyia jambo baya mpaka ubaya wenyewe utashangaa. Sinataka kuupima uwezo wa Simba la Masimba Sengo.
Vipi mpenzi? Mbona kama haupo sawa licha ya mimi kurudi?
Kakoso amerudi.
Kakoso amerudi? Kakoso amerudi vipi? Sijakuelewa.
Kakoso yupo na anaishi na yupo hai. Na hata hapa nyumbani ameshakuja zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo hata sielewi.
Ah, bwana, wewe kama umemmisi marehemu mumeo wewe sema tu. Au hujapendezwa na ujio wangu?
Najua hauwezi kunielewa au kuniamini ninachokizungumza. Ila tambua Kakoso anaishi na wala hajafa.
Huu ndio ukweli. Kakoso amerudi na yupo katika huu huu mji, na mpaka sasa hatujui kilichomtokea katika maisha yake.
Mjomba, hii inawezekana vipi? Mtu aliyekufa miaka 7 iliyopita leo anaonekana akiwa hai.
Ni ngumu, lakini ndio ishakuwa hivyo, na hilo linawezekana kwa kuwa kuna ushirikina ulifanyika dhidi yake.
Ushirikina?
Kivipi?
Kwa inavyoonekana na jinsi ilivyo, Kakoso alichukuliwa msukule. Yaani kifo chake kilitengenezwa kichawi.
Hapo sasa nimekuelewa. Kwa hiyo aliyezikwa alikuwa sio Kakoso, ni mchezo, si ndio?
Haswa ule mwili tuliouzika tuliamini kuwa ni Kakoso, kumbe sio. Yule pale yule.
Kwamba mlienda kuzika mgomba, si ndio? Na mgomba ule umeupataje?
Nilitafuta vijana wende wakaifukue ile kaburi ili nijihakikishie kwamba ni yeye, na baada ya kufukua ile kaburi kile ndicho nilichokikuta.
Hili ni tatizo, na kwa hali iliyopo kwa sasa, mimi ningewashauri mkae mbali kwanza, ili watu wasije kaanza kuhisi vibaya
Watu watuhisi vibaya. Kwa nini?
kwa hili linaloendelea. Na Mbwela kisha kurudi mkaonekana wote mpo pamoja, watu wataanza maneno ya chini chini. Huwa huenda wewe na Mbwela mnahusika katika kifo cha Kakoso.
Kwa nini mimi na Mbwela tuhusike kwenye kifo cha Kakoso? Yali ya kuwa Mbwela alisafiri kikazi kwenye shughuli zake. Kwa hiyo ulikuwa unataka asirudi?
Unaweza usinielewe, ila kwa mimi nashauri kwanza mkae mbali mpaka pale tutakapopata majibu ya hili swala la Kakoso.
Unahisi hilo jambo mwisho wake ni lini? Ikiwa mpaka sasa hatujapata majibu, nini cha kufanya?
Ni kweli. Na vipi kama hili jambo tukalipatia ufumbuzi na Kakoso kurudi katika hali yake ya kawaida na kukuta wewe unaishi na Mbwela, na sio kuishi tu, bali mnaishi katika nyumba yake.
Leo Sengo alijaribu kutaka kuchukua nafsi ya Kakoso na kwenda kuitumia kama kuficha sehemu ya kinachoendelea, lakini nilibahatika kumzuia.
Nalijua hilo na niliona pia, ila asingeweza kufanya chochote kile, maana kila hatua anayopiga naiona.
Hili jambo tunalikamilisha lini? Najua, ila sijakuuliza kwa maana mbaya, kwa sababu tunapaswa kumsaidia na kulimaliza hili swala.
Ni sawa, lakini kumbuka kuna hatua hatutakiwi kuvuka. Hicho unachotaka kifanyike hakiwezekani kwa sasa, na kama kikiwezekana, basi kuna jambo lingine linaweza kutokea.
Lipi hilo na kwa nini?
Henunganani hadi tiapo ambola nani kunda tobo. Wembola nani hakunda tibwa. Wembola nani hakanda unadi ndaiwo. Udindi.
Unadi chambwao.
Kama kaburi lake limefukuliwa Na kile kivuli ambacho tumekiweka kwenye mgomba kimetoweka, basi hali itakuwa mbaya sana.
Lakini tunalo la kufanya mkuu.
Utafanya nini ikiwa kivuli kilichotumika kuficha nafsi yake kimetolewa?
Nalijua hilo. Leo nilijaribu kukivua kivuli chake, lakini Molin akakizuia. Na nimefanya uchunguzi, nimegundua kuwa ule mgomba uko kwa mjomba wake.
Hata kama upo kwa mjomba wake, ila hauna tena ile nafsi. Kwa sasa ule ni mgomba kama mgomba mwingine.
Asharara. Basi tukiua kile kivuli chake.
Sengo, pole sana, umeshachelewa. Kivuli kilishachukuliwa muda mchache uliopita. Molini na Mzidole wamekutana nacho, wamekikamata.
Asharara. Shabash makaratasi. Kwa hiyo kivuli kimekamatwa.
Ipo hivyo. Narabu.
Ya Belkan, ya Simba, ya Kil, ya Thalatha, ya Ithnain. Habibi, welcome to Jabur.
Hebu toa hilo dude lako.
Sio Mwarabu, nichanganya tu. Mama la mama, mwamba kabisa. Mama usiyecheka na kima. Bwana, mama ambaye tangia nizaliwe sijawahi kuona tabasamu lako hata siku moja. Basi leo tabasamu hata kidogo. Unanitisha mwenzio jamani, naogopa na hiyo sura yako ya kazi ya bikidude ya mashavu mbinuko. Unanikazia.
Nilikuelekeza mambo mengi sana. Ulivyofanikiwa hukuona sababu ya kurudi. Mambo yamekuwa magumu. Kakoso amerudi. Umekuja unahitaji msaada. Unajielewa kweli?
Taarifa. Mimi kama DIRECTOR Kakoso nimeamua kuipa idhini kampuni ya Umoja Movie kwa sehemu zote ambazo zinajihusisha na uuzaji wa kazi zangu au uonyeshaji. Lakini pia kwa wewe ambaye una library na unafanya kazi ya kuuza kazi zangu, pindi kampuni ya Umoja Movie itakapofika, basi nilikuwa naomba uweze kuwapa ushirikiano kwa kuweza kusikiliza maelekezo na kisha kuyafuata.
Naamini mnatusapoti, lakini ukitii sheria utakuwa umetusapoti sana. Filamu zote zinazorushwa katika channel ya DIRECTOR KAKOSO pamoja na channel yangu ya Super Genius, zote nimeamua kuikabidhi kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kusimamia kazi zangu. Tunawapenda, tunaomba sapoti yenu.